Iceboy 2pac wa Bongo, hitmaker wa Monalisa. Inakuwaje bro?
Yeah, good bro.
Harakati.
Nashukuru Mungu yo.
Una mashabiki wengi Arusha, leo umeonekana Arusha mzee.
Everything good. Yeah, nashukuru Mungu na mashabiki nchi nzima, lakini Arusha ni second home, yani ni moja kati ya sehemu ambazo mimi nazipenda kufanya sanaa, kukutana na watu, kwa sababu watu wengi wa Arusha they got love bro more than everything. Hata vijana wanafanya kazi, so when I see them I'm happy then. Kwa kuwa sehemu ambayo unakutana na watu ambao ukiwaona tu unakuwa na furaha, it's good yeah.
Wewe unaishi kwenye hip hop culture, tamaduni za hip hop, na Arusha ni sehemu ambayo pia wanaongoza kwa kueneza zile tamaduni za hip hop.
Yezani.
Unapokuwa kwenye mazingira kama hayo unakuwa na feeling gani?
Na kuwa free sana kuliko sehemu yoyote ambayo unakuwepo. Hata Dar es Salaam siwezi kuwa free kama ninavyokuwa Arusha a lot of time, kwa sababu Dar es Salaam nakuwa insecure a lot of time. Like I can't be me, lazima ujibrand. Ukitoka sehemu, mtu akikuona unatembea anaona huna hela.
Ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya ukiwa Dar, lakini ukiwa Arusha unakuwa uko free kukifanya?
Arusha I can walk like on the street, naweza nikaenda town street nikatembea na kutana na watu na peana tano everything, wananiambia shida zao na mimi nawaambia zangu. That's how we do. Lakini Dar you can't do it. Dar we are not friendly at all. Dar tunaishigi, tunatafuta maisha, tunasukuma game kwa sababu accessories zote ziko pale, so we have to be there. Lakini ingetokea hata kwa maoni yangu, ningetamani hata yani industry yote ya mziki labda au bongo movie yote iwe Arusha, kwa sababu pia wageni wengi, you see a lot of people. Ama ukisikia nyimbo imehit Ulaya, ujue imetoka Arusha au Zanzibar. Yani mzungu alikuja hapa kaisikia, kaondoka nayo, ushansoma, anaenda wasikiliza na wenzake huko na wengine na wengine na wengine. That's how we go big yo.
Monalisa ni ngoma yako ambayo ilifanya vizuri zaidi na ilisumbua pia everywhere na watu walikubali kinoma noma. Baada ya Monalisa tujaona kitu kingine ambacho kilisumbua kama kile. Changamoto ilikuwa wapi?
Monalisa ni moja kati ya track ambazo zilikuwa ziko blessed. Alipiga S2kizzy, alipiga Drama Boy. Ushansoma, afu nilikuwa na Mapanchi na Sanja, nilichukua wana ambao they have talent na tukafanya vitu vizuri. Na baada ya hapo nilitoa kazi nyingi zingine kibao. Nilitoa nyimbo inaitwa Baba, nilifanya Stamina, Bele 9 na kwaya kabisa KKT, nikatoa EP, nimetoa mangoma kibao. Mashabiki zangu wanaishi, wanaenjoy, wanafurahia muziki wangu kwa sababu every fucking day na warisha na wanaenjoy. So cha msingi ni kwamba wale wengine ambao hawafuatilii bado, ambao hawajaona muziki wangu, kwa sababu nowadays hatuko redioni sana, hatuko kwenye social network. Kwa kwenye social network kuna vitu vingi, drama nyingi, mwingine anamkuta Mange Kimambi, sio amemkuta nani, kwa unakuta hata muziki muda mwingine haukuti.
Hatari.
Lakini just go now in my page now, unaweza kukutana kazi zangu nyingi nyingi ambazo nimezifanya. Kama Arusha nimeshoot video miezi miwili iliyopita. Nimeshoot na wazungu kutoka Germany, nimeshoot Arusha, nimeitoa inaitwa Wine na inafanya vizuri sasa hivi kwenye market.
Okay.
Na mimi ndo msanii ambaye na shoot video nyingi sana na wageni wa nje, yani wakija like Monalisa ilikuwa nimeenda kumtembelea Mapanchi Hood, yani mtaani kwao alipokuwa anakaa ghetto.
Idea ya Monalisa ilitokea wapi?
Nimefika nimewakuta wameweka speaker na mic ghetto chini ya godoro liko chini, na Drama Boy alikuwa na play beat, ndio ile beat ya Monalisa inaita abe abe. Haya nilipagawa bro, yani niko ghetto tunasikia beat kali, nikamwambia mwanangu we can do it, tukarekodi pale pale ghetto. Nikaondoka na ile track demo, nikampa S2kizzy, alisikiliza S2kizzy akaiomba yeye, yani for the love, oh bro, nataka ni join kwenye this one, so nika appreciate and we did it. Na Monalisa ikawa ni track ambayo inaishi na ipo, yani hata watoto zangu wajukuu na wajukuu watakuja kusikiliza bado.